Piramidi ya wateja. Piramidi ya wateja. Ni somo pana, lakini leo tutazungumza kwa ufupi sana. Kwenye hii piramidi ya wateja unaona hapo juu kabisa hapa kwenye 3%, hao ni wateja tayari, na 17% na 20% hao kwa jumla wanaitwa wateja tarajali, na 60% hawa wanaitwa au mimi huwa nawaita wateja wasio tayari. Hii ina maana gani? Hii ina maana gani? Hii pyramid ina maana gani? Nataka sasa nikufafanulie vizuri kabisa. Kwenye hii piramidi yetu hapo unaona kwamba tuna makundi hayo manne ya wateja. Sasa ili uweze kuelewa, chukulia kwamba tatizo ambalo tunaenda kulitatua ni tatizo la njaa. Kwa hiyo wewe ndiye ambaye unaenda kulitatua tatizo la njaa kwa kutumia chakula, na chakula hicho kitakuwa ni wali, ili mfano uelewe vizuri. Kwa hiyo sasa wateja hawa tarajali ambao ni 3% hawa wateja tayari hawa ni wateja ambao katika soko ama sokoni wako tayari kununua muda wowote. Hawa ni wateja ambao wanajua tatizo kwamba wana njaa na wanajua kwamba wanahitaji kula wali. Kwa hiyo wewe kama unauza wali, basi ni rahisi sana kuwauzia watu hawa. Na urahisi ukoje? Urahisi uko kwa sababu tayari wao wanajua tatizo gani na wanajua suluhisho kwamba ni wali. Kwa hiyo kama kutakuwa na mabishano kidogo, watataka tu kusema labda tunataka wali nyama, wakati wewe una wali maharage. Kwa hiyo ni rahisi kwako kutengeneza ama kuandaa nyama na kuwa tayari una wali nyama ambao utawasaidia wao kula. Kwa hiyo wateja hawa namba 3, watu wengi huwa wanawakimbilia hawa, ni wateja ambao wako tayari. Lakini kuna 17% na 20%. Hawa ni wateja tarajali. 17% hii hawa ni wateja ambao wanajua tatizo kuwa tayari wana njaa, lakini wanatafuta taarifa za kuwasaidia kupata suluhisho la njaa lao. Kwa hiyo wanajua kwamba wana njaa na sasa wanatafuta taarifa kwamba ni wapi wanaweza kupata chakula kizuri. Hawa ni wateja tarajali, kundi la kwanza. Lakini wateja tarajali kundi la pili ni hii 20%. Hawa wanajua tu kwamba wana tatizo, kwamba wana njaa, lakini hawajaanza kutafuta suluhisho la njaa yao. Sawa, hawa ndio wateja ambao tarajali wanajua tu kwamba wana tatizo, lakini hawajaanza kutafuta taarifa zozote zinazohusu suluhisho la tatizo lao. Wale 17% wanajua wana tatizo na wameanza kutafuta suluhisho la tatizo lao. Na hawa 60% hawajui kama wana tatizo la njaa. Hawajui kama wana tatizo la njaa. Na hii ndio shida kubwa. Kwa hiyo sasa unavyoandaa mpango mkakati wako wa usokonishaji, jinsi ambavyo utazungumza na kundi namba 1 3% ni tofauti na ambavyo utazungumza na kundi la pili ambao ni wateja tarajali na kundi la tatu ambao ni wateja wasio tarajali, kwa sababu kundi hili la tatu wao hawajui kama wana tatizo. Kwa hiyo unapaswa kuanza kuwaelekeza kwamba wana tatizo, wajue kwamba wana tatizo na wakiri kwamba wana tatizo. Manake unaondoa kutoka katika 60% wanaingia kwenye kundi la 20%. Wakishajua kwamba wana tatizo, washawishi pia wawe na utayari wa kutafuta suluhisho. Kwa hiyo wataenda kwenye hatua namba 17, wataenda kwenye fedhi ya 17% ya kutafuta tatizo. Sasa wakati wao unawafanya watafute suluhisho, sio tatizo, watafute suluhisho kwa sababu umeshawaambia tatizo na wamekiri wana tatizo, wakaingia katika miongoni mwa 20%. Sasa unawahamasisha watafute suluhisho. Sasa wewe tayari una suluhisho. Hapo ndipo unawaambia kwamba wewe una njaa, nilikwambia, na kweli ameshakiri kwamba ana njaa, na umemshawishi atafute suluhisho la njaa kuwa ni chakula, na chakula ambacho unacho wewe ni wali, wali nyama. Kwa hiyo sasa Umemtoa kutoka kutojua kuwa na tatizo, kujua kwamba ana tatizo na kuwa na hamu sasa ya kulitatua hilo tatizo, na huku akijua kwamba wewe ndiyo ambaye una suluhisho, kwamba una wali na nyama, suluhisho ambayo itatatua tatizo lake. Kwa hiyo unampeleka katika 3% ya wateja ambao wako tayari kununua. Kwa hiyo hii kwa kifupi ndiyo piramidi ya wateja. Piramidi ya wateja ni muhimu sana kuifahamu hii ili uweze kuandaa mpango mkakati wako wa usokonishaji, kwa sababu sio kila kundi la wateja unatakiwa utumie mbinu zile zile za kuwauzia. Wengine wako tayari kununua, wengine wanajifikiria fikiria, wengine tayari wameshawaona washindani wako huko, kwa hiyo wanaangalia tu wapi kuna bei rahisi, wapi kuna customer care nzuri. Umeona, wengine hawajui kabisa kama wana tatizo au wapo katika ile hali tunasema ya kujichukulia poa, hali ya mediocrity, kwamba yeye anasema mimi ni wa hivi hivi bwana, mimi nimezaliwa kutoka katika familia maskini, siwezi hata siku moja kufanikiwa katika biashara. Huyu ameshalichukulia poa letu, lakini ukimsaidia kulijua hilo na ukamwambia tatizo lako hilo ni baya, lakini kuna suluhisho, na akawa tayari kuitafuta suluhisho ambalo wewe utampatia ili aweze kuwa mjasiriamali na kufanikiwa katika biashara, na hatimaye akawa tayari kununua bidhaa ama huduma yako, basi utakuwa umeweza kumteka mteja kutoka katika hatua ya chini kabisa ya kuwa mteja ambaye hayuko tayari, kuwa mteja tarajari na kuwa mteja tayari. Kwa hiyo hizi ni mbinu ambazo unapaswa kuzitumia